Niko vizuri na pumzi ninayo ya kutosha kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ni miongoni mwa viungo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambaye alinukuliwa na kuweka wazi kuwa yeye ni mchezaji na yuko tayari kuweza kucheza sehemu nyingine yoyote ile, na anatajwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao anakaribia kwenda kumaliza mkataba wake, itakuwaje? Lakini huku Yipe Germain ambaye hali ya joto inazidi kuweza kupanda kwa sababu ya usajili ambao Yanga wanaofanya, na yeye ambaye anatajwa kwamba huenda akaachwa ama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuweza kuachwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Karibu sana nyumbani hapa pia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye amefanya hivyo na taarifa hizi zinamfikia popote pale alipo. Mkumbushe na rafiki yako ama mkaribishe rafiki yako, mwambie kwamba hii ndio sehemu ya kuweza kufahamu mengi zaidi. Unaruhusiwa pia kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram ya Voice Kitaa TV. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Dirisha kubwa la usajili tayari liko wazi na Yanga tunaona maajabu ambayo wanaendelea kuweza kuyafanya ama kile ambacho wanakifanya kwa kuweza kusajili wachezaji mbalimbali. Mpaka hivi sasa tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha kwa wale ambao walikuwa wakiwahitaji. Lakini miongoni mwa taarifa sasa ni kwamba wakati Yanga inavyoendelea kuweza kufanya usajili wa wachezaji wapya, maana ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa baadhi ya nyota wa iliyokuwepo katika kikosi hicho ambao wengine wanamaliza mikataba yao huenda wakaachwa ama wasiwe sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu mpya wa 2021. Tayari klabu ya soka ya Yanga imeachana na aliyekuwa kiungo wake, namzungumzia Mohamed Issa Mo Banka ambaye ameondoka akiwa mchezaji huru, na Banka anatajwa kwamba amejiunga na kikosi cha Azam ama atakuwa akitumikia Azam kwa msimu ujao. Banka ambaye mkataba wake ulimalizika alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitajwa kwamba huenda angeweza kuongezewa mkataba, lakini haijawa hivyo na Yanga wakalazimika kuweza kumwacha huru ama ameondoka akiwa mchezaji huru. Wakati Banka akiondoka ndani ya kikosi cha Yanga, kiungo Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ambaye pia alinukuliwa kuhusiana na utata pia ama kuhusiana na mustakabali wa mkataba wake ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa za ndani ya klabu hiyo zinasema kwamba Haruna Niyonzima amebakiza mkataba wa miezi miwili wa kuweza kuitumikia klabu hiyo na bado hajafanya mazungumzo kama kuna uwezekano wa yeye kuweza kuongeza mkataba ama kuweza kupewa mkataba mpya ili kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Yanga. Mwenyewe aliweka wazi na kusema kwamba yeye ni mchezaji na yupo tayari kuweza kucheza sehemu nyingine yoyote ama kucheza popote, lakini kwa sasa anachofahamu ni kwamba mkataba wake umebaki miezi miwili juu ya kile ambacho kimeelezwa ama kile ambacho aliweza kunukuliwa nacho Haruna Niyonzima. Kwa hiyo mkataba wake baada ya miezi miwili unaenda kuweza kumalizika na inatajwa kwamba bado hajafanya mazungumzo na Yanga ili kuweza kuona kama wanaweza kuboresha mkataba huo, kwa maana kuweza kumwongezea mkataba mwingine mpya kuendelea kubaki ndani ya Yanga. Hali lazima iwe tete kwa sababu ya usajili ambao Yanga wanaofanya, na kuna baadhi ya wachezaji lazima wapishe nafasi walizopo ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wapya ambao wanasajiliwa basi wanakuja kuweza kukaa katika nafasi hizo. Miongoni mwa nyota mwingine ambaye anatajwa ni pamoja na Yipe Germain ambaye ni mshambuliaji kutokea ndani ya kikosi cha Yanga. Licha ya kukosoa kuhusiana na waandishi wa habari, lakini jina la Yipe Germain ni miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga ambao wanatajwa pia, huenda mambo yakiwakalia vibaya anaweza akaweza kuachwa na kikosi hicho cha Yanga, licha ya kwamba Yipe bado ana mkataba wa kuendelea kuweza kuitumikia Yanga ama kuendelea kuweza kubaki ndani ya Yanga. Na Yipe mwenyewe alinukuliwa na kusema kuwa kama klabu ya Yanga inataka kuweza kuvunja mkataba wake, wanatakiwa kuweza kumlipa dola 9,000 ambazo hizo ni zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania, fedha halali ya Tanzania. Lakini pia wanatakiwa kuweza kumlipa mshahara wa miezi mitatu kwa ajili ya kuweza kufidia ama kwa ajili ya kuweza kuona jinsi ambavyo itakuwa. Unakumbukumbu vizuri, Yipe alijiunga na Yanga kwenye dirisha la mwezi wa 12, yani mwezi Disemba mwaka jana wa 2019, na alisaini mkataba wa miaka miwili wa kuweza kuitumikia Yanga. Mpaka hivi sasa bado hajamaliza hata mwaka mmoja ndani ya Yanga, lakini ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa akijadiliwa sana ama amekuwa kwenye mjadala mzito zaidi, hasa kuhusiana na kiwango chake ambacho kimeonekana kuwa chini, na watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Yipe Germain hana hadhi ya kuichezea klabu ya Yanga. Kwa hiyo mwenyewe anasema kwamba kama Yanga wataamua kuweza kuvunja mkataba huo, basi wanatakiwa kuweza kumlipa fidia hiyo. Sasa kama kwenye kipengele ama kwenye vipengele vya mkataba wake kutakuwa kuna kitu cha namna hiyo, basi itakuwa hivyo, lakini kama hakutakuwa na kipengele hicho, huenda Yanga wakamwacha na kusiwe na hasara kwa upande wao. Lakini wakati mambo ya usajili yakiwa yanaendelea, huku wakiwa wanatajwa baadhi ya nyota ambao wanaweza kuweza kuachwa, na tayari Yanga inaonekana kuweza kujiandaa vyema zaidi. Papy Kabamba Tshishimbi pia ni miongoni mwa mchezaji anayetajwa kuweza kuondoka ndani ya Yanga. Hizi ni taarifa ambazo ni za ndani ya klabu hiyo kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Taarifa zinadai kwamba Papy Kabamba Tshishimbi amebakiza siku 10 tu za mkataba wake ama siku za kuitumikia Yanga, na mpaka hivi sasa inavyozungumzwa ni kwamba mchezaji huyo hajasaini mkataba mpya ama nahodha huyo wa klabu ya Yanga hajasaini mkataba mpya, japo anasema kwamba kama klabu ya Yanga iwapo hatapewa mkataba ndani ya klabu hiyo, yeye yuko tayari kuweza kuondoka na kuweza kurejea nyumbani. Na mambo ya usajili kama ambavyo yanaendelea, na ni kama Yanga tayari wameshakwisha kuweza kumleta mbadala wa Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni Zawadi Peter Mauya, kwa sababu eneo ambalo analicheza ama namba ambayo anaicheza Zawadi Mauya ni namba ambayo pia Papy Kabamba Tshishimbi amekuwa akiicheza uwanjani. Kwa hiyo ni kama Yanga tayari wameshakwisha kuweza kujiandaa pia kwa lolote lile ambalo linatokea ama lolote ambalo litatokea kati yao pamoja na mchezaji wao amzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi. Siku 10 ndizo ambazo zimesalia, na kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu Patrick Simon ambaye aliweka wazi kuwa mkataba wa nyota huyo utamalizika siku ya tarehe 12 ya mwezi huu, na kusema kuwa alimpa mkataba mpya Tshishimbi, lakini Tshishimbi ndiye ambaye ameonekana kuweza kutia ngumu na kukataa yeye kuweza kusaini mkataba mpya. Na Tshishimbi, taarifa nilizonazo ni kwamba ameondoka kuelekea kwao nchini Kongo, na amesema kwamba akiwa huko Kongo anaweza kuweza kufanya maamuzi ya kiume kwamba ni timu gani ambayo ataenda kusaini ama ni timu gani ambayo ataenda kuweza kuitumikia. Kwa hiyo tayari anatajwa ameshakwisha kuondoka kuelekea kwao ama kuondoka hapa nyumbani, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, taarifa za chini chini kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi. Lakini pia inaarifiwa kwamba Yanga wachezaji wamepewa mapumziko kama ya wiki mbili hivi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na pre-season. Nafikiri baada ya hapo wakirejea pre-season rasmi itaanza ama mambo yataanza rasmi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanatajwa kuweza kuachwa ndani ya Yanga. Jinsi ambavyo usajili unaendelea kufanyika ndio ambao utatoa judgment ama ndio ambao utahukumu wale ambao wanatakiwa kuweza kuondoka na kuweza kupisha nafasi hizo ili ziweze kuchukuliwa na nyota wengine wapya. Big up sana kwa Dula Nyota, lakini pia big up sana kwa Ruben Malando, anasema Mwamnyeto yuko vizuri sana, karibu sana Jangwani. Lakini pia big up sana kwa Tamimu Hassani, lakini pia big up sana kwa Salumu Kabanda, lakini pia big up sana kwa Hagai Salehe, anasema wote wana nafasi ya kucheza tena sana. Yasini Mustafa yuko vizuri, Mwamnyeto hakuna wa kumnyima namba pale, manake furaha inakuja. Big up sana pia kwa Gideon Kayanda, lakini pia big up sana kwa Juliet Kirima. Na wewe pia una nafasi ya kuweza kuyaandika maoni yako, na nitakuwa nikitoa big up kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na big up ya mwisho kwa sasa ni Yasinta Tesha. Big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe kwamba bado taarifa ni nyingi, usajili unaendelea na mambo mengi ambayo yanaendelea kuweza kufanyika. Sasa cha msingi basi jiunge kwa kusubscribe kwa sababu hutapitwa na taarifa yoyote mpya ambayo itakuwa imeweza kuweza kujitokeza, ama vipi?
Wape salamu.